Naitwa Happiness Constantine Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Ninapenda kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Mwanza ya kwamba kutakuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye atafanya ziara ya kikazi kwenye mkoa huu wa Mwanza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Ni ziara ambayo inalenga kutatua kero za wananchi wanaolalamika au wenye migogoro inayohusiana na ardhi ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Ni kama ambavyo mmeona, wizara ilianza zoezi la kliniki ya ardhi kule jiji la Dodoma, imefanyika pia jiji la Dar es Salaam, na sasa hivi ni zamu ya mkoa wa Mwanza. Ni kliniki ya ardhi ambayo ni ya viwango vya kitaifa, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa ataambatana na viongozi wakubwa kutoka makao makuu Wizara ya Ardhi. Lengo ni kutatua, kusikiliza wananchi, kutatua na kumaliza kabisa kero, migogoro inayohusiana na sekta ya ardhi mkoani Mwanza. Nitoe rai, nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao bado hawajapata ufumbuzi wa changamoto zao, ambao bado wana kero, wana malalamiko, ambao bado hawajapata haki zao, ambao bado wanaona hawajatendewa haki, wafike kwa wingi kwenye hizo siku. Wizara itahamia hapa, tutakuwepo hapa viongozi mbalimbali na wataalamu pia wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua kero zao. Ni ziara ya siku 7 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17 Jumapili, na itafanyikia hapa kwenye viwanja vya Nyamagana kuanzia asubuhi saa 2 na tutakuwa tunamaliza jioni au usiku kulingana na wananchi watakaokuwa wamejitokeza. Hatutafunga mpaka ambapo tutakuwa tumewasikiliza wananchi wote watakaokuwa wamejitokeza kwa siku hiyo. Kama nilivyosema, lengo ni kumaliza kutatua kero za wananchi zinazohusiana na sekta ya ardhi. Niwakaribishe sana, na kila unaposikia tangazo hili tafadhali mtaarifu na mwingine na mwingine, wananchi wengi wa mkoa wa Mwanza wapate taarifa ili waweze kuhudumiwa kwenye kipindi hiki cha siku 7 ambazo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi atakuwa kwenye viwanja hivyo Nyamagana mahususi kwa ajili ya kutatua kero zao.